السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Kabla ya kuendelea na darasa mpya, nataka tusome amaliyan tatbiqiya sala. Nataka tuisome swala kwa vitendo kwa mujibu wa tulivyosoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna mambo matatu katufanya. Moja ni hilo, ni mawili mtayasikia baadaye insha Allah. Nataka kuisoma swala dirasatan amaliyatan tatbiqiya, kuisoma kwa vitendo. Na hili nimelifikiria nikaona ni katika mambo ambayo hayana budi kukaririwa kila mara, kwa sababu kunakuja watu wapya mbalimbali ambao hawajui kuswali, wanaswali kimazoea. Na sisi tumeshasoma katika hadithi na nyingine tumezipita huko nyuma. Hiyo wao wanadiriki pale tulipokuwa tumeishia, yaliyozungumzwa nyuma hawayajui, na ndio maana mpaka leo utawapata baadhi ya watu wanaswali wakati wa kunyanyua mikono, samia Allahu liman hamida, bado kuna watu wasifanya samia Allahu liman hamida. Wapo ananyanyua mikono kama aomba dua hivi, samia Allahu liman hamida, na pengine akaangalia juu kabisa, hajui kwamba kuangalia juu katika swala ni katika mambo yaliyokatazwa. Mtume ametahadharisha sana, tahadhari, unaweza ukawa kipofu. Pia katika vikao vya swala watu wengi bado hawajajua, hawajatofautisha baina ya tawarruk na iftirash, kwamba hapa natakiwa nikae kikao hiki na hapa nikae kikao hiki. Sasa sisi tuko kwenye kuelimisha, kwa wale waliokuja nyuma au na wale ambao hawakuelewa kwa kauli, basi waelewe kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nitapenda kabla ya kusoma hadithi watolewe nafasi hapa, alafu asimame mmoja aiswali swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale tutakapomuuliza awe tayari kujibu kwamba hapa naswali hivi kwa sababu kadha, na hapa natakiwa niseme hivi kwa ushahidi huu, akitakiwa kufanya hivyo. Nani yuko tayari kwa hilo? Wajazahu Allahu khairan, Allah atamlipa kila la khair. Tayib, hebu mtoe nafasi hapa kidogo. Tafadhali Sheikh. Na nyinyi mmekaa mbali, si mtaona vipi? Kaeni vizuri, toe nafasi hapo. La basa kwa taalimu, taswali.
Kuelekea wapi?
Utaelekea qibla au utaswali kule nyuma kabisa ili watu wakuone.
Kama vile kwenye mimbar
Na
kama Mtume afanya kwenye mimbar, hiyo hakuna neno.
au utasimama juu ya meza? Hii kuna mafeni kwa sababu. Haya, mngiondoe hizi ili muone anavyoswali. Sasa itabidi meza igeuzwe hivi. Na hawezi kuanguka. Ndio. Hii simu ndo hapa wala. Intabihu, kuweni makini. Mwanamke ukimwangalia utajua kwamba huyu ni jahili, swala yake haijui. Sasa wewe kama swala huijui, utajua nini tena? Maana ndio kitu tunachokifanya kila siku. Mimi ndaswali, kumbe kuswali kwenyewe hujui. Sasa uone kwamba ni kasoro kubwa sana ile. Sasa ndio misikiti mingi utakuta mashehe wazungumza, wanatoa yani darasa, lakini watu hawajui kuswali. Hapo msikitini ukifika shekhe yuko, watu hawajui kuswali. Tena hata misikiti mingine ambao huu msikiti wa sunna, hapa si mchezo, msimamo kweli kweli, ukifika watu hawajui kuswali. Ukiangalia watu walivyo wanavyoswali ni tofauti na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ni aibu kubwa na ni kasoro mbaya sana. Kwa hiyo kujifunza swala, msije mkaona kwamba ni kama mchezo, ni swala muhimu. Na mtu atakiwa pia anapofika nyumbani awafundishe watu wake na jamaa zake, watu waswali hivi, waonyeshe kwa vitendo. Kukaa watu wanakaa hivi, kusimama ni hivi, yani ifundishe swala kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnanielewa? Sehemu zile utakuuliza swali, maswali yameisha. Naam.
Baadhi ya misikiti wanapomaliza kuswali wanasema Allahu Akbar.
Aliacha hilo kwanza. Sisi tuko kwenye vitendo leo. Kwa hiyo mimi nataka kutilia msisitizo kwamba mafundisho kama haya tunatakiwa tuwafundishe watu majumbani mwetu, na ndio dawa hiyo, kuonyesha namna ya Mtume swalla salam alikuwa anavyoswali kivitendo, na mara nyingine pia uwafundishe namna Mtume swalla salam alivyokuwa akiswali kwa kauli. Sasa hii ina uzito kidogo, kwa sababu baadhi ya alqawal, baadhi ya adhkari zina uzito kwenye kutamka, lakini vitendo vinakuwa ni rahisi, vinaonekana, na mtu akishaona mara moja mara mbili anakuwa tayari ameshafahamu. Kwa hiyo hiyo ni tambihi ilikuwa naona kwanza niitoe juu ya swala hili la kuonyesha swala kwa vitendo. Swala jingine hapa tulikuwa tuna utaratibu wa kutoa kalima baada ya swala, lakini mimi nikawa nimeghafilika muda mwingi tu. Sasa hivi naona pia watu wenyewe wakawa wamefurahia kukaa kimya. Sasa utaratibu huu kuanzia leo nataka turudishe kuanzia leo, lakini sasa mimi nataka nitoe tambihi katika kalima zinazotolewa. Ilikuwa ni baada ya kuswali Isha inatolewa kalima kiasi cha dakika 5. Wengine wasimama wakizungumza, lengo lao ni kukusudia kama kuchekesha. Mtu anapochaguliwa fulani basi anasimama, lakini anazungumza maneno sio kutoa mwongozo ili watu wengine wacheke. Hii sio sawa. Lakini kila mmoja ajitahidi kutoa nasaha ambazo aziona kwamba kwa ikhlasi kabisa kwamba hizi zitawasaidia wenzake na zitamsaidia hata yeye mwenyewe. Kwa hilo basi leo tutaanza, lakini kila mwanafunzi atakana awe anajiandaa katika hili kwamba wakati wote yeye maana hatuambii kwamba kesho fulani twasoma tukimaliza leo mzungumzaji wetu atakuwa fulani.
Na kwa uchache mtu azungumze japokuwa aya moja, asizungumze maneno matupu. Aya, hadithi na kauli katika akwali, katika athar, ima sahaba au tabiina au imam. Katika masala atakayozungumza, au utasimama utazungumzia hasad, utazungumzia kibri, basi ujue utaje aya, hadithi na kauli ya sahaba au tabi'i au atakuwa na wachuoni wengine wote. Na maana kwamba sasa inabidi ujiandae, yaani akili yako ujiandae kwa ajili ya hilo. Maana katika kuzungumza, hapa tunaye mgeni ndugu yetu fulani katika wanafunzi, mashallah, wamesoma Markaz Ibn Taymiyyah, tafadhali. Utasema ngoja vitabu vyangu nimevisahau nyumbani. Kwa hiyo takiwa ujiandae kufikisha ujumbe, na hakuna kuigana hapa, hatuko tablighi sisi kwamba jana kazungumza hivi na wapita hivyo hivyo alivyozungumza. Hakuna mambo kama haya. Kwa hiyo zungumza kile ambacho unakiona kwamba kina maslahi katika umma na hasa mujitamaa tuliokuwa nao, na hatutaki maneno matupu, wakazungumza tu maneno tu ovyo. Sisi hatutaki maneno yako, maneno yako yazungumzwe yamejengwa katika misingi ya aya, hadith na athar. Mmenielewa jamani? Hili ni jambo la pili. Kwa hiyo kuanzia leo utaratibu ule utarudi. Kwa leo baada ya Isha inshallah tutakuwa na mtu ambaye atatupa kalima ambaye hatujamjua ni nani mpaka sasa hivi, pengine ni wewe. Hili ni swala moja. Swala la pili. Swala la tatu, muda mrefu nilizungumzia swala la kupata orodha ya wanafunzi wote wa Markaz Ibn Taymiyyah, lakini nikaa limekuwa gumu. Sasa zoezi hili nataka lifanyike leo, yaani leo hatutaondoka.